إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate mafanikio ya dunia na ya kesho akhira. Muhammadun Rasulullah hiya unwanu al-khutbah. Muhammad ni mjumbe au ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio inwani ya khutba yetu ya leo. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam khatam al-anbiya wal mursalin, afdal khalqillah, zakkahu rabbuhu ma zakka ahadan mithlahu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni khataman nabiyyin, ambaye ndiye mbora wa viumbe vyote vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kamtakasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hajamtakasa yoyote mwingine mfano wake. Zakkahu jalla jalaluhu, zakkahu fi aqlihi. Allah subhanahu wa ta'ala kamtakasa mtume sallallahu alayhi wasallam, katakasa akili yake, kasema subhana, ma dhalla sahibukum wama ghawa. Allah subhanahu wa ta'ala zakka nabiyahu fi basarihi, kamtakasa mjumbe wake mtume wake macho yake, kasema ma zagha albasaru wama tagha. Zakkahu fi fuadihi, zakkahu fi fuadihi faqala azza wa jal ma kadhaba alfuadu ma ra'a. Zakkahu fi sadrihi faqala jalla wa azz alam nashrah laka sadrak. Zakkahu fi dhikrihi faqala subhanahu wa rafa'na laka dhikrak. Zakkahu fi ilmihi faqala jalla jalaluhu allamahu shadidul quwa. Zakkahu fi sidqihi faqala subhanahu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Zakkahu fi hilmihi faqala subhanahu wa ta'ala bil mu'minina raufur rahim. Zakkahu kullahu faqala jalla jalaluhu wa innaka la'ala khuluqin azim. Hadha al-insan, binadamu huyu aliyesifiwa hivi, aliyenyanyuliwa daraja hii, nani yoyote ambaye katika huu ulimwengu alivyo anaweza kumpeza kiumbe ambaye kainuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Fa'abathan yuhawilun, wanapanga utofu. Tukio la kutwezwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kufanyiwa stihzaa na sukhriya, kuchorwa kibonzo. Subhana, wanamchora mtu hawamjui yukoje, hawajawahi kumuona, na wallahi hawawezi hata kumuota, liannahum kuffar la yu'minuna bihi. Wanamchoraje? Wara ya yale yote wanaoyafanya, ndugu zangu Waislamu, Lengo ni moja, kuudhi Waislamu wa khalas. Tukio kama hili, ndugu zangu Waislamu, limeinusha hasira za kila Muislamu katika huu ulimwengu, bali zimefanya kusimama na nywele kila Muislamu awe alivyo, salihun wa talih, hata yule Muislamu ambaye hana iltizam ya dini, pengine hata hahudhurii muhadharat wala ukimuona hana iltizam yoyote, lakini mbele ya kutajwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam yataadha wa yaghdab. Hata anayekaa maskani, hata anayevuta bangi, maadama huwa yu'minu billah wa yu'minu bi rasulillah, akatajwa kwa ubaya au kukejeliwa au kufanywa istihza, yaghdab ijlalan li rasulillah, lazima atakasirika pia yeye anaposikia kwamba kuna watu wamevuka mipaka wanamuingilia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndivyo mambo yanavyoendelea. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuna mambo lazima Waislamu wayajue yanayoendelea leo. Kweli yamewaudhi Waislamu wote, wanaume, wanawake, wazee, vijana, kila Muislamu ameudhika. Walakin jambo ambalo latakiwa liwe au lipatikane kwa Waislamu, tukio kama hili lisiwapelekee Waislamu kuwa na mawazo eti kumtusi kwao na kumtukana kwao mtume itadhuru dini yetu au itadhuru Uislamu au hilo litamdhuru mtume sallallahu alaihi wasallam. Kalla wa alf kalla. Sababu sio wao walioanza. Munaoyaona leo ni silsila ya mambo ambayo yalianzwa zamani na maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengine walikuwa ni wakaribu kwa kizazi, kina Abu Lahab, kina Abu Jahal, hawa ndio walioanza. Mtume hajaanza kutukanwa katika karni ya 21. Mtume sallallahu alayhi wasallam fi bidayati ad-da'wa katukanwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hal kutukanwa kwake kulidhuru nini da'wa? Bal tazameni mambo yajirudia. Sababu wao lengo lao walikuwa Makuraish wanataka kuwafahamisha wale Waarabu wenzao wanaokuja katika msimu wa kibiashara wakati wa haji. Maana haji, ziara ya Al-Kaaba ilikuwemo kabla ya ibada hii ambayo imeanzishwa katika mwaka wa 11 au wa 10. Walikuwa watu wanakuja wufud kutoka bara mbalimbali za Kiarabu kwa sababu ya biashara. Sasa wao ilikuwa yasudduna an sabilillah. Huyu kaja na da'wa ya kuwafanya miungu yote yote haina maana. Kwa hiyo ikawa ni chuki. Vipi tutaweza kumpiga vita huyu sisi? Vipi tutaweza kuwafanya watu wasimuone alivyo, wamuone ni muovu? Na ndani ya nafsi zao wanajua wao kwamba wenyewe wajidanganya. Sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamemjua hata kabla ya kupewa utume, annahu sadiqul amin, kwamba ni mtu akiishi na watu vizuri, kwamba ni mtu alikuwa mkweli wa maneno, kwamba ni mtu alikuwa mwaminifu katika kuamiliana kwake na watu. Hata wenyewe wakawa wanambandika jina As-Sadiqul Amin, ndilo jina ambalo akijulikaniwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya jina lake Muhammad, na hapa kabla hajapewa utume. Lakini kwa sababu ya mtume nidhamu aliyokuja nayo, system mpya ya kuwabadilisha wanadamu na kuwatoa wanadamu katika utumwa wa kuabudu miungu na mawe na majiwe na mashetani, na wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, ndipo vita vilipoanza. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Makuraish walianza kazi yao. Tazameni ndugu zangu, kazi walioifanya mojawapo ilikuwa ni kumpa mtume wetu Muhammad matusi na majina mabaya mabaya, ili wale Waarabu wote wengine wajue ya kwamba huyu mtu kweli hana maana. Kwa hivyo wakatangaza, la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun, hata maneno yake msisikie, huyu mchawi atawaroga, huyu ni mrongo, Huyu ni mwandawazimu, hana akili, huyu kaasi wazazi wake. Wakambandika majina mengi tu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ndugu zangu Waislamu, tarikhi inathibitisha mtume hakudhurika, ilikuwa ni utofu, sababu kila walipokuwa wao wanawakataza watu ndipo wanawafanya watu watake kujua kwa nini mnatukataza huyu mtu tusimsikilize. Subhana mughayyirul ahwal. Tazameni Mwenyezi Mungu anavyobadilisha mambo. Wayamkurun wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wajua siku zote mwanadamu unapomtishia jambo asilolijua ndio hutaka kujua. Fulani ni mbaya kwenye magazeti. Taib, kwanza msingeweza nyinyi kuyafanya yote haya ila huyu mtu kawashughulisha. Kwa hivyo watu wanaanza kujiuliza, man hadha, huyu Muhammad ni nani? Huyu ambaye akashughulisha mibwanyenye Kiquraish, huyu ambaye kawafanya kina Abu Jahl na kina Abu Lahab na kina Uqba na wengineo hawana akili, wasimama paka barabarani kila wanayemuona, la tasma'u li Muhammad, hadha kadhab, hadha hivi. Wale watu wakajiuliza, hawa wasingefikia hii daraja ila huyu Muhammad ana jambo, hebu tumsikilize. Fayadkhuluna fi dinillah wayamkurun wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da'wa ya mtume haikufifia. Mtume aliyepeleka, manake waliona mwisho basi tumtoe. Taib, mumtoa mtu ambaye amebeba risala na risala yake ni ya watu. Sasa mumtoa, mumpeleka wapi? Mumpeleka kwenye majabali? Mumtoa Makka, atakwenda kwa watu. Akienda Taif kuna watu wataathiri, akienda Madina kuna watu wataathiri, na ndivyo ilivyokuwa. Akhrajuhu, wakamtoa Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam da'wa yake haikufifia, aliendelea kufanya da'wa, akasilimisha watu, akaingiza watu kwenye Uislamu, jina lake likazidi kujulikaniwa, akaangusha Furs, akaangusha Rum, yani akaeneza Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alirudi Makka, jambo ambalo wao hawakulitarajia. Mtume alirudi Makka, lakini hakurudi yule Muhammad mnyonge sallallahu alayhi wasallam. Alirudi aziz, alirudi qawi, alirudi qaid, alirudi na jeshi 10,000 sahaba, na wote wana silaha zao. Angetaka kuigeuza ile Makka yote iwe damu, angefanya hivyo. Qala ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhani nitawafanya nini? Qalu akhun karim wa ibnu akhin karim. Faqala salawatu rabbi wa salamuhu alayhi idhhabu fa antum at-tulaqa. Afahum, nendeni nimewasamehe. Hadha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo ndugu zangu Waislamu wanafuata mbinu zile zile, ila ni kuwa ulimwengu wa leo kuna wasail za kileo, kuna media wanajaribu kueneza propaganda, urongo, na wajua wao kuwa ni warongo, lakini almuhimu mawili yapatikane. Wale wajinga ambao hawamjui Mtume sallallahu alayhi wasallam waamini, na wakiangalia upande mwingine hakuna vifaa, hakuna watu wanaomueleza Mtume kwa haki, na wakiwemo ni wachache. Yani iqmaru sinaa sio zetu, shabakati hizi ndugu zangu, internet sio zetu, i'lam kwa ujumla haiko kwenye zamam au uongozi wa Uislamu. Kwa hivyo wale ambao hawamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaanza kuathirika, lakini angalieni katika kuathirika kwao kuna jambo gani zuri? Jambo zuri ni sera ile ile inawafanya watu watake kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tusidanganywe. Linalowafanya hawa watu wamtusi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni chuki zilizojaa ndani ya nafsi zao, kuona jina la huyu bwana na da'wa yake na ulinganizi wake unapata ushindi kila leo, na watu wanaingia kwenye Uislamu kila leo. Hili ndilo jambo ambalo la waudhi kwenye nyoyo zao. Qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar, yani chuki zishadhihiri kutoka kwenye ndimi zao, kalamu zao, maneno yao, na walioyaficha ndani ya vifua vyao ni makubwa zaidi. Kwa hivyo hakuna lingine, yakrahuna, wanamchukia kwa sababu wanaona da'wa yake inasambaa, da'wa yake inaenea, imeingia ndani ya majumba yao, ndani ya watoto wao. Hivi sasa wanaona ya kwamba nchi yetu Au ardhi zetu au bara letu lenda watu kuingia kwenye Uislamu. Hata wasomi wao wameanza kutabiri ya kwamba baada ya miaka 25 huenda kusiwemo dini inayoitwa Christian au Nasara katika Gharb. Wengine wamezungumza hayo, Fransa, Ujerumani, Amerika, kwengineko katika nchi za Scandinavia, yadkhuluna fi dini llahi afwajan afwaja, wanaingia katika dini ya Allah. Mwajua kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu? Mwenyezi Mungu kachukua ahadi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Na kama ni mtume wetu Muhammad, Mwenyezi Mungu asema inna kafainaka almustahzi'un, na katika aya nyingine wallahu ya'simuka minan nas. Waislamu lazima wajue hizi nusus, Waislamu lazima waelewe kwamba vitimbi vyao, kwamba matusi yao, kwamba chochote wanachokipanga hakidhuru dini wala hakimdhuru mtume wetu Muhammad. Wa Muhammadun baqi ma baqiya alhaya li'annahu fi qulubi an-nas, li'annahu fi qulubi almuslimin. Hawawezi abadan kusimama kwenye njia yake kwa sababu yuwasukumwa na Mungu jalla jalalu, kwa sababu dini hii yapewa nguvu na Allah, ni dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ni dini ya fitra ya wanadamu, fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha, ndiyo maumbile ambayo Mungu kawaumbia wanadamu. Wanadamu maumbile yao wameumbwa wajisalimishe kwa Allah. Wanamchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu wao wanataka wanadamu wote wao ni devil worshippers, waabudu masanamu, waabudu mashetani. Na Muhammad jaa liyukhrija an-nasa min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad. Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja kuwatoa watu katika utumwa wa kuabudu wanadamu ili aabudiwe Allah. Kaja na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kalima ambayo inatingisha miili yao, inatingisha daula zao, inatingisha nidhamu zao. Hili peke yake ndilo ambalo limewafanya wao hawana lengine, wacha tumchore kama kibonzo ili kuaibusha hisia za Waislamu. Nasu wamesahau ya kwamba kila wanavyofanya ndio inakuwa sababu ya watu kuingia kwenye Uislamu, na hii ameyashuhudia na mtayashuhudia zaidi ndugu zangu Waislamu. Ya lait kama wangefahamu, wangejihurumia nafsi zao wakanyamaza, lakini hawajui ya kwamba njia hii wanaoifuata wazidi wao kujifanyia yale ambayo yatawaudhi zaidi na zaidi na zaidi, maana watu hawatakoma kuingia katika hii dini. Ayuha alahbab, Muislamu akishajua kuwa uadui huu hauanzi leo, umeanza zamani sana, kidogo inampa yeye utulivu na kuwa na mawazo ya kwamba matukio kama haya tukiangalia kwa jicho lingine tuona ni kunusurika kwa hii dini. Ukiona mambo yamezidi kupamba moto, kushambuliwa Uislamu, wallahi ni ishara ya kwamba hii dini inanusurika, na hii dini yenda kuenea, na hii dini yenda kuchukua ulimwengu mzima biidhnillahi tabarak wa taala. Alislamu qadim. Ndio maana wakawa sasa wanajaribu. Na jambo lingine ndugu zangu ambalo lazim tulijue vile vile, yakrahuna ba'dhum, baadhi yao yakrahunahu, wanamchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya kuwa hawamjui. Na siku zote mwanadamu ni adui wa mtu ambaye hamjui. Nikizungumza hivi sizungumzi viongozi, sizungumzi wale maulama wao. Ama ulama wao katika Mayahudi na Manasara wanamjua Muhammad ni nani, lakini mimi nawazungumzia wale victims, dhahaya, watu ambao wanapata akhbar kupitia media. Mtu anaishi mahali hajawahi kumsoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwenye vitabu, kwa hiyo yeye anapata akhbar tu kwenye media. Tayib, media yamilikiwa na nani? Yamilikiwa na maadui. Kwa hiyo wanapanga mambo wanavyotaka, na hapa ndipo wanapotuweza Waislamu. Hakuna kitu kama mtu kuisoma dini yake na akaifahamu na akaielewa. Juzi nikizungumza na kijana mmoja tukidiscuss kadhaa za Waislamu, nikasema nimepata Mungu kunipa ilham kuwa ujinga ni madhara makubwa kwa hii dini, na ndio unaotumiliwa huu ujinga kuvunda hii dini.
Watu kutoifahamu dini, huja watu kwa picha ya dini wakawatumia, kwa sababu yeye hamayiz, hajui, akajiona ameshika bendera kunusuru Uislamu, kumbe yuwabomoa Uislamu. Na tatizo mkubwa ni mjinga, haelewi. Na hii siasa imeendelea ulimwenguni mpaka imewafanya watu na akili zao wameshindwa hata kukaa kufikiria. Wallahi saa nyingine twategwa sisi. Mtaona tukio mtalipenda, mkaona hili tukio zuri, lakini kumbe wallahi ni tukio dhahiri yake mwaliona nzuri, lakini kumbe ni mtego Waislamu wapate kufika pale wanapotaka wao na walipotukusudia wao. Na pengine Waislamu wakashabikia lile jambo, jambo zuri hili, lakini zuri dhahiri yake, lakini nyuma kuna mipango mengi yamefanywa, lakini wako wapi wenye kukaa kufikiria? Na imefika marhala hata ukafahamu hivyo wewe hueleweki. Kwa sababu gani? Kwa sababu imekuwa dini yaendeshwa na emotion, atifa, hamasa. Sisi tuna saira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, alitukanwa Makka mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraish, madha faal? Alifanya nini? Alifanya maandamano mtume sallallahu alaihi wasallam? Alituma masahaba zake akawaambia, nendeni mkamuweni Abu Jahal. Limadha? Lianna lahu hadaf. Mtume ana lengo, mtume ana lengo, ana risala kaibeba. Da'u an Abi Lahab, ana rasulul alamin wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alijipima mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wahi anaopewa na Mwenyezi Mungu na akili na busara aliyokuwa nayo, na mtu anayeona mbali, akadili na ule wakati wake kwa mambo yanayofaa. Mtume wetu Muhammad ndiye aliyetufundisha sisi tuwe na akili ya mahali pa kutembea tutembee, na mahali pa kukimbiwa tukimbie, mahali pa kusema tuseme, na mahali pa kunyamaza tunyamaze. Lakini fiqhi hii watu wa leo hatuitaki. Sitaki mimi nitakimbia, utakimbia, sipa kukimbiwa hapa. Tutakimbia, tutaanguka. Tunapotaka kwenda tusifike, na tulipotoka hatuko. Ndiyo mtego tunaotegeshwa ndugu zangu Waislamu. Lengo lao wanataka kuthibitishia ulimwengu kwamba dini hii ni mbaya, dini hii ya magaidi, huyu Muhammad ni mbaya. Lakini sio kweli. Kuna wengi ambao ni dhahaya, hawafahamu, hawaelewi, lakini wanadanganywa na media. Wanaambiwa tazameni Waislamu wanavyofanya, tazameni. Kumbe ni ile ile mipango yao wao wenyewe, hata Waislamu hawahusiani kamwe na hayo. Lakini basi kuonyesha ulimwengu kwamba watazameni hawa ni watu wabaya. Nani anatengeneza ugaidi kwenye ulimwengu? Nyinyi mwazungumzia demokrasi. Demokrasi ni mfumo ndani kwenye vitengo vya demokrasi, huria ta'bir, kwamba watu wawe na freedom of speech, kila mmoja abir anavyotaka. Tayib, kwenye kupanga kwenu huku hakuna mipaka. Ikiwa iko mipaka, mbona kuna ubaguzi? Mbona kuna ubaguzi? Watajwa viongozi wa kidini wa Kiyahudi, muone kama watu watasema lolote. Kama ni mauaji Waislamu walio wangapi kwenye ulimwengu wa Kiislamu? Mbona hatuoni maandamano ya viongozi wa ulimwengu? Nani anatengeneza ugaidi? Yaani unijie kwangu, uniingilie nyumbani kwangu na familia yangu, uingie kwenye rumu yangu, ufanye unavyotaka. Iwe wewe una huria ya kufanya hivyo, mimi nikikuzuia mimi gaidi. Aina alhukama? Wako wapi wenye akili zao? Wako wapi mahakimu wenye insafu na adala? Twataka watu wazungumze lugha ya uadilifu, na wapo, walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu awaongoze wale wasiokuwa Waislamu wanaozungumza ukweli mambo yanapotokea. Wapo katika wanazuoni wao Fransa, wapo ndani ya Amerika, wapo ndani ya Ujerumani waliozungumzia haki kwamba mnavyofanya sivyo. Kila watu wana dini yao, wana muqaddasat zao, na hata huria ta'bir lazima iwe na hudud, iwe na mipaka. Manabii wa Mungu kwa nini waingiliwe? Kwa nini watukanwe? Na wallahi tuambia ulimwengu hatui wakali hivi Eti kwa sababu aliyetajwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi innahum law shatamu Isa, law watamtukana Isa bin Maryam, tutakuwa wakali hivi hivi leo tulivyo pindi walivyomtukana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nufarriq baina rusulillah, hatuna ubaguzi kwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa Ibrahim ni nabii, Musa ni nabii, Isa ni nabii, wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabii min al-anbiya, bal huwa khatama an-nabiyyin wal mursalin. Sio kwamba eti aliyotukana ni Muhammad, akitukanwa Isa tutacheka. Twawaambia wafahamu sio kwa Uislamu. Yoyote atakayetusiwa katika manabii wa Mungu, kila Muislamu atakasirika. Ikiwa hamjui, mjue kwamba dini yetu ya Kiislamu asiyemkubali Isa ibn Maryam kwamba ni mtume wa Mungu, au Musa alayhi salam alayhi salam kwamba hawa ni manabii wa Mungu, huyo si Muislamu na imani yake imepungua nguzo moja katika nguzo za imani. Al-imanu billah, tumina billahi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi kulluhu min Allah. Hii ndio imani yetu. Kama wale wanaodanganywa na media hawaelewi, twawaeleza leo mjue kwamba sisi twaumia na twaudhika kwa kutusiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hata leo atatusiwa yoyote katika manabii wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Hurriya ta'bir, hii ndio nembo yao, freedom of speech. Yani wewe una huria mpaka kuingilia manabii. Ai huria hadha? Nani atakubali atukaniwe mama yake? Yani mtu akujia kutukania mama yako ovyo, mama yako ni hivyo, mama yako ni hivyo, mama yako ni hivyo. Ukimtia mbao wewe una haki. Mimi nimejieleza, nikiexpress juu mimi hisia zangu na free yangu ya kuzungumza. Okay, mama yangu free. Mimi kukutia mbao migaidi. Billahi alaikum jamaa, wako wapi watu waadilifu ya akhi? Hakuna masala ya huria ta'bir hapa. Kilichoko ndugu zangu Waislamu, wataka kuudhi wanadamu, wataka kuudhi 1.8 billion Waislamu wanaomwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nawaambia ndugu zangu Waislamu, tuweni na akili, tusireact mambo ikaturudia khasara. Sisi tuangalie masalih zaidi, wa dar'u almafasid muqaddam fi alfiqh alislami min jalb almasalih. Waislamu watakiwa wawe macho. Narudia kuwaambia tena, pengine yafanywa kusubiriwa tutareact vipi ndio tuwatandikie wafikie malengo yao na ajenda zao. Yatakiwa watu wawe na busara, yatakiwa watu wawe na akili. Hata nafsi yako ikakutuma kufanya jambo, uliza wanaojua. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ya kuzungumza kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mengi, lakini nitayamalizia mengine yaliyobaki kidogo kwenye khutba yetu ya pili baada ya jalsa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. Ndugu zangu, tarikh yatuthibitishia, bal kabla ya hapo maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba wale wote waliokuwa wanawaingilia manabii mwisho wao ni muovu mno. Someni Qur'ani muone, fandhuru kaifa kana aqibatu almukaththibin. Someni Qur'ani muone silsila ya laana na adhab iliyowafika Mayahudi walipoingilia manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate ibra kwamba itupe utulivu ndugu zangu Waislamu. Yawman ma wama huwa bibaid, hawa wanaovuka mipaka kwa kutumia mikono yao, kutumia kalamu zao na ndimi zao kuwaingilia manabii wa Mwenyezi Mungu, wallah amma qarib, mtaona yale ambayo yatafurahisha macho yenu na yatafurahisha nyoyo zenu biidhnillahi tabarak wa taala.
Na yatafurahisha moyo wa kila mtu munsif katika huu ulimwengu. Kwa nini waingilio manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, wale wanaomuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu amewalaani. Kwanza ni watu wako mbali na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea, wa a'adda lahum adhaban muhina, na Allah amewaandalia adhabu yenye kutweza. Si wao waliwatweza manabii, adhabu yenye kuwatweza hawa wameandaliwa na Allah. Wa hadha yawmul qiyama. Amma fi dunya fala'na, na mtakuja kuyashuhudia. Maana katika tarikh wale wote waliosimama imara kumtusi Mtume Muhammad na kumtukana, wallahi tarikh tuthibitishia mwisho wao ulikuwaje. Tazameni Abu Lahab mwisho wake, tazameni Abu Jahal mwisho wake, tazameni Musailimatul Kadhab mwisho wake, na tazameni silsila ya wote, na wallahi alazim na wao watafikia yale yale yaliyowafikia babu zao biidhnillahi tabarak wa taala. Lakini ndugu zangu Waislamu, ikiwa tunayo imani ya kuwa Mwenyezi Mungu yuamtosha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Mtume Muhammad atanusurika, amenusuriwa na atanusurika. Laqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kam nusuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakati huo na ataendelea kumnusuru subhanahu wa ta'ala. Lakini suali ni sisi Waislamu, matukio kama haya yakitokea yatakiwa tufanye nini? Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza tuweni na kufikiria vizuri kabla hatujaamua kufanya lolote. Tutazame ni lipi ambalo litawaletea Waislamu masalih kabla ya kufanya lolote, isije tukayafanya mambo ikawa madhara ni makubwa zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ndugu zangu, tusome durus. Waislamu wanapopatwa hata na msiba, wanatakiwa ndani wadondoe darsa na wasome. Hata mambo yanayotuudhi ndani kuna durus. Tazama vita vya Uhud. Vita vya Uhud ni vita ambavyo Waislamu walipata mtihani mkubwa. Waislamu walipata tabu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa, masahaba 70 waliuliwa, miongoni mwao Hamza bin Abdul Muttalib na wengineo, jambo ambalo lilimtia hamu na maudhiko mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini maa dhalik walipata durus ambazo hawakuzipata kwenye vita vingine, mpaka baadhi ulama wakasema kupitia hizo durus haikuzingatiwa vita vya Uhud ni hazima, bali ilikuwa ni nasr, kwa sababu Waislamu walipata kuyasoma mengi. Miongoni mwa walioyasoma ni kwamba walipokhalifu amri moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu aliondosha nusra yake, ili kwetu sisi Waislamu hiyo ni mazingatio na ibra. Kwa hiyo mazingatio tunatakiwa kuyachukua ndugu zangu, ni lazima Waislamu wawe kitu kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wetu sote. Anapotusiwa, anapotukanwa, twaudhika sote, sote kwa makundi yote tulionayo. Hakuna hapa madai kwamba mimi ndio sunna safi, mimi ndio pure, hakuna. Sote mtume anapotukanwa ni wetu, na sote twaudhika. Na sisi kwa Mungu kumhusu mtume, Allah ndiye anayejua. Kwa kiasi utakavyokuwa karibu naye, yeye Allah ndiye atakukurubisha zaidi kwake yeye. Anayejua ni Allah. Usijitakase, wala tuzaku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa. Mungu ndiye anayejua mcha Mungu ni nani. Wala msifanye baadhi ya mambo ndiyo dalili za kupimana kwamba hawa ndio watu wa mtume na hawa si wa mtume. Kalla, kila mmoja atadai ni yeye, lakini Mungu ndiye anayejua mwenyewe ni nani. Lakini hapa zaidi ndugu zangu ni watu washirikiane. Yasikitisha kuwa mmoja atapanda mimbar aandaye khutba awapiga watu ambao waona kuwa maulidi si sunna, maulidi ni bid'a, awanseme hawa hawampendi mtume, hawa hawataki kusherehekea maulidi, hawa hawataki, hawampendi mtume sallam, hawa na wengine nao wapande kwenye mimbar na wao waseme hawa wanaosoma maulidi, hawa ndio watu wa bid'a, hawa ndio watu waovu. Kwa nini tuwe hivyo ndugu zangu Waislamu? Kwa nini tuwe hivyo? Mimi nimeacha kuyasoma, najua kwamba kwa dalili nilizonazo naona hili jambo kweli ni uzushi. Na yule anayesoma, kwa nini usiupe dhana nzuri ukazungumza naye? Kakosa, lakini kakosa kwenye kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, hajakosa kwenye kumtukana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli kakosa, lakini kakosa kwenye kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini ukali wetu huu?
Na ndimi zetu hizi na kalamu zetu hizi tusiziandike kwa pamoja sote kuwaelekezea wale maadui wa kikweli wanaotutukania mtume wetu Muhammad. Kwa nini hili lisitulete pamoja Waislamu, tukashirikiana sisi sote kwa pamoja, tukaangalia, tazameni tunavyopigwa vita. Tumesahau kwamba mtume huyu Muhammad anayetusiwa leo, tunayeumwa sisi kwa ajili yake, ndiye yule ambaye katulekeza sisi tuwe kitu kimoja. Tazameni katika maneno yake mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, la tahasadu, la tabaghadu, la tashajaru, la tadabaru, la tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Musichukiane, musigurane, musigombane, musihusudiane, bali kuweni ndugu nyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twaweza kuwa ndugu ikiwa nyoyo zetu zina chuki baina yetu. Twaweza kuwa ndugu ikiwa sisi twahusudiana. Twaweza kuwa ndugu ikiwa sisi twakatana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ndio wasia wake. Shikamaneni nyote, kuweni kitu kimoja. Hamusomi tukio lilivyotokea. Tazameni maandamano yaliyofanywa Paris, kina nani waliokwenda kuandamana kule? Tazameni ndugu zangu Waislamu, kama habari zimepita, ingieni kwenye YouTube muone. Wametoka marais, sio watu wa kawaida, marais kutoka ulimwengu mzima, kutoka sehemu mbalimbali, wakaenda kushiriki kwenye maandamano. Yamaanisha nini kushiriki kwao? Yamaanisha kwamba twapinga kuuliwa kwa hawa watu 9 na endeleeni kumtukana Mtume sallam. Hii ndio maana yake. Alafu sisi Waislamu hatuwezi kukaa pamoja kuwaambia ikiwa nyinyi mwashikana kwa hilo, sisi twashikana lianna Muhammadan fi qulubina, lakini twaona sisi ukali wetu sisi kwa sisi, mmoja asome maulidi, mmoja amshambulie, mmoja asisome, mwingine apande amshambulie kwa kuwa hasomi. Basi ndio ukali wetu. Twamtetea nani sisi? Ikiwa tumtetea mtume, ndiye huyo ambaye wote wamezunguka kumponda na kumtukana. Kwa nini hamshirikiani nyote Waislamu pamoja, mkaonyesha undugu wenu wa Kiislamu, mkaonyesha kwamba huyu Muhammad rasuluna ni mtume wetu sisi na twaumwa, tukashirikiana tukawa kitu kimoja. Hii ni darsa ya pili ambayo tunatakiwa tuizingatie. Darsa ya tatu, ndugu zangu Waislamu, ikiwa tunataka kumnusuru kweli mtume sallam, tusende na emotion kusema mbona mashekhe hawazungumzi habari ya maandamano. Niambieni nyinyi, maandamano faida yake nini? Tutatoa hisia za kupiga kelele, tutachoma mabendera, pengine madhara yake maduka ya watu yavundwe. Na ulimwengu tulionao leo ndugu zangu, yameshadhihiri kwamba kila mmoja atafuta kutumia Waislamu. Mtaiba watashuka Waislamu, mtaua watashuka Waislamu. Kwa hiyo hakutolewi nafasi ya kuwapa watu nafasi wa advantage ya kuweza kuyafanya wanayoyataka kisha sababu ya Uislamu. Kalla, wala sio njia hiyo. Hatufanyi maandamano ya fujo. Kama ni kweli Waislamu, changeni mufanye mambo kweli, ulimwengu mzima ujue kwamba Kenya imemtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameanzisha televizioni yao, jina lake inaitwa Rahmatan lil Alamin, kwa lugha ya Kiswahili inamzungumza Muhammad masaa 24. Mwashindwa Waislamu wa Kenya kutoa milioni 20? Mwashindwa? Mbona tutoa milioni 90 kwa kula marungi? Kama kweli twampenda Mtume, si maandamano kuchoma bendera. Kama ni kweli twampenda Mtume, toeni pesa Waislamu, muanzishe idhaa za kumtetea Mtume, muanzishe TV za kumtetea Mtume, ili hata wasiokuwa Waislamu walio vijijini, walio kila mahali wamjue Muhammad ni nani, na huku ndio kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuhuishe sunna za Mtume majumbani, tufundishe watoto wetu sera za Mtume, tusiwe wakali bure, emotion ambazo zitatuletea madhara badala ya masalih. Najua wengine huwa hatupendi kuambiwa haya maneno, lakini ni maneno ya ukweli na ni maneno ya busara yaliyotoka kwa wanazuoni, sio kwa Sheikh Yusuf, yaliyotoka kwa wanazuoni wasomi wenye akili na busara, ndio wanayozungumza haya maneno. Wewe usijione mtume ni wako peke yako, mtume ni wa Waislamu wote, na kila mmoja yuwaumwa, kila mmoja aumwa kutokana na Mtume sallam. Lakini mkiambiwa fanyeni hili msifanye hili, fikirieni kwa nini mwakatazwa. Mmoja niambie, maana faida ya maandamano nini kama si fujo la bure tu? Yani tunapopiga kelele Muhammad Rasulullah, Muhammad fi qulubina barabarani, kelele kelele, ndio tumemnusuru Mtume sallam? Ndio tumefanya nini? Kipi ambacho tumekifanya cha faida kitakaofaidisha wanadamu au dini yetu? Kelele 1 hour, jisali moja, bendera zimechomwa, lakini fikirieni na madhara yatakayotokea. Tazameni ni mangapi mabaya yatakayotokea. Yani hivi sisi ndugu zangu Waislamu, iwe mtume wetu ametukanwa, baada ya kutukanwa mtume tufanye na mambo ya kuzidi kuwaudhi na wengine, watu maduka yao yavundwe, watu magari yao yavundwe. Nini mtume katukanwa? Ndivyo mtume alivyotufundisha, atukanwe yeye kisha yafanywe na mengine ya kuudhi wanadamu.
Sisi ni kusimama kuwaambia hata wasiokuwa Waislamu, hamumjui Mtume sallam. Wallahi mngemjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyote mungefuata mwenendo wake, nyote mungefuata sunna yake. Amekuja na rahma, amekuja na uadilifu, amekuja na haki. Huyu ndiye yule ambaye amewalilia wanadamu hawajazaliwa, wataka kuuliwa na Jibril, asema la, la'alla Allah yukhriju min aslabihim man la yushriku billahi tabaraka wa ta'ala. Huenda wakazaliwa watu ambao hawatamshirikisha Allah. Muhammad ndiye yule ambaye watu wote siku ya kiyama, manabii na wengine wote, kila mmoja atakuwa na hamu yake yeye mwenyewe binafsi, na kila aendewaye atatoa udhur, ila mtume wetu Muhammad yeye peke yake atasema ummati, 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 mpaka Mwenyezi Mungu amuite amwambie, ya Muhammad, hatutakufedhehesha wala hatutakurudisha nyuma, sema unalotaka kwa umma wako. Atoe shafaa yake, watolewe idadi ya watu kwenye jahannam na waingize janna. Hadha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akisampuli hii watu wamjue, wataacha kumfuata? Niambieni, dawa gani tumefanya sisi kuwafanyia wasiokuwa Waislamu? Dawa gani tumefanya? Tumepoteza wakati mwingi kuteta sisi kwa sisi, tumepoteza wakati mwingi kugombana sisi kwa sisi, lakini wakati ule tungeutumia kufanya dawa, ingekuwa labda Kenya nzima watu wameingia kwenye Uislamu kwa njia nzuri. Kusilimu ni fikra, watu hawalazimishwi kusilimu, la ikraha fi din. Watu husilimishwa kwa da'wa, wakakinai wenyewe kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo mambo Waislamu wanatakiwa wakaya wayafikirie yanapotokea matukio haya. Ikiwa matukio kama haya hayatawapa Waislamu mawazo kama haya ya kheri, wallahi ni hasara mara mbili. Hasara ya mtume wetu kutukanwa, kisha hawana wanalolifanya Waislamu, bali twazidi kugombana. Mwamtetea nini mtume nyinyi? Nyinyi watu wa mtume nyinyi? Nyinyi ni hivi, nyinyi ni, itakuwa mambo ni hayo. Subhana. Mwenyezi Mungu atuongoze ya Rabb. Mwenyezi Mungu atuongoze njia iliyo ya haki. Mwenyezi Mungu atushikanishe tuwe wamoja. Mwenyezi Mungu atufahamishe tuifahamu dini yetu. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi ya kweli ya kuinusuru sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akhiran udhakirukum, mwishoni na wakumbusheni ndugu zangu la kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Kila wakimuudhi mswalieni, sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad. Kila wakimuudhi mswalieni, na hii ni amr. Subhanallah, jambo la kushangaza amri hii wallahi, Mungu atusamehe, ilifika marhala, wallahi ilifika marhala ambia kitu, angalieni hatari ilipotufikisha, na Mungu Mwenyezi Mungu aitoe. Yani wewe hata kwenye muhadhara wako ukizungumza ukisema sallu ala Muhammad, kuna watu wakuangalia wajicho, haye ashaanza kuwa mtu wa maulidi huyu. Ittaqullah ya jamaa, huyu ni mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hadha amr. Hii amri hii haina wakati maalumu wala sehemu maalumu, kokote tuweza kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mfungo sita huna ruhusa kumzungumza mtume sallam, hata kama utaki utanyamaza, kwa sababu ukizungumza kuzaliwa kwa mtume jamaa ashaanza kuwa maulidi. Na makosa gani nikizungumza vita vya Badr ndani ya Ramadhani? Makosa gani ninayo mimi nikizungumza vita vya Badr ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa ndio mwezi watu walipigana? Na makosa gani mimi nikieleza historia ya mtume kwenda Muiraj katika mwezi wa Rajab, ikiwa kweli kuna dalili za kuonyesha kwa mtume kaenda katika mwezi huo? Na makosa gani mimi ya kueleza hijra wakati wa mfungo 4, ikiwa ndicho kipindi ambacho mtume alifanya hijra? Na nina makosa gani mimi ya kueleza saira ya mtume katika mwezi wa mfungo 6, kwa kuwa ndio mwezi aliozaliwa mtume sallam? Lakini wallahi ilifikia marhala hata ukataja habari ya mtume kwenye mfungo 6 washukiwa kwa wewe ni mtu wa maulidi. Ya akhi, shukuri wallahi alazim. Mambo gani haya ambayo tumeyafikia sisi? Yani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kuzungumza sera yake. Tuweni waadilifu ndugu zangu Waislamu. Si wakati wa watu kuteta, si wakati wa watu kugombana, ni wakati wa watu kuja pamoja na watu kushikana. Propaganda za watu zisituharibie umoja wetu. Waislamu wakae waangalie masalihi yao. Niambieni maslaha mamoja tumeyapata kutoka tufarikiane sisi. Hasara tupo ndugu zangu Waislamu, roho za watu zimekwenda, chuki baina ya Waislamu, watu wameteta. Hasara ngapi zimetufikia Waislamu? Kwa nini hatutaki kutumia akili zetu? Leo tutukani wa dini, kesho tukana mtume, kesho kuta Qur'ani. Sisi bado twateta, mpaka lini tutakuwa watu wamoja? Hizi aya tuzipeleka wapi sisi? Yaqulu Allahu azza wa jalla, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. قال الله عز وجل: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Tutamwambia nini Allah na aya kama hizi ikiwa bado tumeshika mitarimbo ya kutaka kuzidi kupasua katika umma? أذكركم بالصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم من أراد بنا وبديننا وبرسولنا شرا فأقطع لسانه يا قوي يا عزيز. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.